Je, leo wako wapi wanaoita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema nani ambaye anatumia kauli iliyokuwa nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Na akasema, akatenda vitendo vizuri, na akasema kwa hakika yangu mimi ni miongoni mwa ambao waliojisalimisha, waliokubali imani. Tuko wapi leo? Hali ndio hiyo. Kwa hiyo hakuna dharura ambayo mwanamke itampelekea avae nguo za kiume nje. Na dharura sasa hivi sijui na nini, kwa kutokana na hali itabidi nivae hizi nguo za wanaume zikiwa tupu. Mwanamke anaweza kuvaa hijabu ndani yake akavaa suruali ikitokezea kwamba ana safari au pengine ana matatizo ya kuanguka, au kaona kwa mwili wangu na suruali ndani lazima niwe nayo. Kwa hiyo hapa mwanamke anayo nafasi ya kuvaa suruali ndani ya hijabu. Tunasema tena ndani ya hijabu, sio bukta la mazoezi, sio puru, sio treki. Akavaa akaonekana hasa migawiko imegawika kama mashavu ya Vespa. Akasema mtu nina dharura, maana ndo nakwenda mazoezi. Utayaenda mazoezi na hutokwenda tu mpaka pwani, mazoezi hayo mpaka motoni. Mazoezi hayo unayoyafanya ujue mpaka motoni. Kocha wako Ibilisi maluuni aliyelaaniwa lanatullah, kufanya jambo kwa dharura. Kwa hiyo yapo ya dharura, hakuna dharura ya kutia meno ya dhahabu. Mtu kayang'oa meno yake makusudi, kaweka jino la dhahabu. Nimeweka kwa dharura. Dharura gani ulionayo? Umeambiwa kwamba dawa ya tumbo au? Haipo dharura hiyo. Kwa hiyo kama umeweka jino la dhahabu, mama we, ng'oa jino hilo, toa. Sawa? Nimeweka dharura, bwana anipende, jino la dhahabu basi tena. Nimetia madawa haya kwa dharura, angalau avutike kidogo. Kuna vikorombwezo tele vya kutia, si uchafu huo, baadaye vitakuletea madhara, baadaye utakuja kudhurika. Nafikiri hilo limeeleweka. Sawa?